Timu ya taifa ya vijana under 17 imeingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA kwa upande wa under 17. Kikosi kiko chini ya Agrey Morris. Ni timu ambayo pia haija concede magoli mengi. Tukirejea namna ambavyo Agrey Morris alikuwa anacheza, alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati. Sometimes alikuwa anaweza kufunga, kuna moments ambazo pia alikuwa na uwezo wa kudefend vizuri. Alikuwa ni kiongozi once anakuwa kwenye timu. Azam alikuwa ni kiongozi kwa maana nahodha, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mamlaka ndani ya kikosi as a captain. Lakini pia this time around yuko kwenye jukumu la ukocha na ameipa mafanikio timu ya taifa ya vijana ya under 17 kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya CECAFA, sio jambo dogo. Kwa hiyo naipongeza project ambayo inasimamiwa na Oscar Mirambo ambaye yeye anatoa knowledge kwa wachezaji pale anapopata nafasi, lakini pia anatoa knowledge ama anatoa ile experience, anashare experience yake na coaches ambao wanakuwa wamepata imani ama wameaminiwa kufundisha hizi timu za taifa kwa upande wa vijana. Kwa Oscar Mirambo nadhani yeye ndo anaichora ramani kwa asilimia kubwa ya haya mafanikio ambayo tunazungumzia kwenye timu zetu za taifa zote, kuanzia za vijana under 15, under 17, under 20, senior team kwa upande wa wanaume, tukirejea pia kwa upande wa wasichana Serengeti Girls chini ya kocha Hilda, tukienda kwa upande wa senior team kwa upande ambao inasimamiwa na huyu kocha anaitwa nani? Bakari Shime, then tukaja kwenye timu za taifa kwa ujumla wake. Unaona performance bora ambayo tunaipata yote hii inachorwa, ramani inachorwa na Oscar Mirambo. Kwa mimi nadhani mafanikio mengi ambayo tunazungumza, wengi watawataja watu wengi sana wakiwa sehemu ya kufanya mafanikio ya mpira wetu wa miguu kuonekana ime upgrade, lakini lazima mimi nitaanza na Oscar Mirambo kama technical director, then tutarejea kwa viongozi kwa maana ya kina Wallace Karia, kina Wilfred Kidao, lakini Oscar Mirambo kwangu mimi ndio mchora ramani wa haya ambayo tunayaona.
Dakika ni 46 tangu ilipotimia saa 1 kamili. Asante kwa Musa Mtewele kwa kutupa uchambuzi yakinifu juu ya timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambao hii leo wamefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya CECAFA ambayo yanaendelea nchini Uganda, wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Tukirejea hapa tunakuja kutazama dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Ken Gold. Zilikuwa za namna gani? Baki na sisi.
Umewahi kusikia mteja ni mfalme?